Boy, lakini pia wanamsupport Country Boy, wanamsupport Ibla, wanamsupport Killy, Cheed na wasanii wote wa Konde Music. And we promise good music, tuna promise shows nzuri, so tusupporting sisi watoto wa kimaskini. Without you guys we are nobody. Msipo stream na kusikiza ngoma zetu hatuwezi kupata show. Makampuni makubwa kama Sayona, makampuni makubwa kama CRDB Bank, makampuni makubwa kama Yes hawezi kutuamini, so we will need support from you guys. So yeah, keep supporting our music.
Okay, sasa uliona nini kutoka kwa Country Boy ukamsign?
Country Boy is just genius rapper, man. He's a genius rapper. His music and his vision is the biggest vision. Trust me, I know music. Yani najua, so nikisikiliza vision ya Country Boy, nasikiza ngoma zake. I used to be his fan before, kabla hata hajasainiwa. So he's a genius musician. In 1 year, 2 year, people East Africa, not Tanzania, East Africa, they will know and understand what the Country Boy anafanya nini.
Okay, by the way, kuna mashabiki ambao tumetembea mtaani wanauliza kwa nini Killy na Cheed hatujawaona huku wakati ni wasanii wako wapi?
Yeah, Killy na Cheed right now wapo kambini because they are ready, it's time already kwa wao kuachia ngoma. Kwa sababu ukiangalia Killy akija kwenye show ataperform ngoma moja tu, labda ataperform ngoma mbili. Ni show ambayo tulikuwa tunataka tusiweke wasanii wengi sana ili tu perform sio tuwe ina enough time ya kuperform. So ukiwa una enough time una perform ngoma 54, alafu anakuja mtu Killy ana perform ngoma moja, na maana kama una one brand. Yaani unampresent kwamba ni msanii mdogo bado. Ushaelewa? So Killy kasha record his album iko tayari, Cheed album yake iko tayari, so anytime from now mtasikia ngoma zao, videos wako wanashoot bado, washoot kadhaa nyingine za malio kushoot. So namshukuru Mungu, wamekuwa ni wasikivu, wafanya kazi kwa bidii kwa sababu wanaamini kwamba kilichofanya waje Konde Music sio kwamba Konde Music ni record label ambayo ina hela sana. No, hapana. Konde Music ni record label ya watoto wa Kitanzania, watoto wa kimaskini wanatoka mtaani ambao wameungana kwa pamoja kutafuta riziki. So ni wavumilivu, wananisikiliza, wanasikiza viongozi. Mimi ni msanii mwenzao, wananisikiliza, lakini pia wanasikiza viongozi. Ukiambia record on record, we need to see the change. Trust me, their music is fire. It's going to change the whole Tanzania music industry. I'm telling you this. Take it from me.
Okay, umesema unaenda Kahama kufanya show baada ya hii show ya Mtwara, pengine kwa nini Kahama?
Well, I never been there before. Nakumbuka mara yangu ya mwisho kwenda Kahama ni 2016. So it's like 4 years ago. You understand? So I know my fan wamenimisi.